Tumeona ajenti ambayo nimekuwa nikikueleza kila mara. Wapo manabii na mitume ambao wametaka kuchukua nafasi za Mungu, nafasi za Yesu. Moja, tumeona hapo kuna nabii mkuu. Nabii mkuu ni ajenti wa shetani ambaye amekabidhiwa pesa na shetani, amekabidhiwa utajiri na shetani, ili kusudi atumie hiyo nguvu ya fedha ili watu wamwabudu shetani kupitia yeye. Na ndiyo maana nasema kama una shida, ukienda pale kusaidiwa, akitaka kukusaidia, eleza shida zako. Ukienda kwa nabii mkuu pale, tumeona ukitaka kusaidiwa, na tolea mfano kwa watu ambao wanajulikana, ambao ni majenti wakubwa wa shetani katika nchi ya Tanzania, na ambapo sasa hivi wanazidi kuporomoa kanisa na watu wanakwenda pale wakishamsujudia ili awasaidie, na watu wanafurahi wanapomsujudia, wanapokabidhiwa gari na wanapoona yale matendo yanajionyesha kana kwamba ni matendo ya kimungu, lakini hapana, yamechukua nafasi ya Kristo. Na kuna wakati mwingine anavaa mavazi yale ya huyu nabii mkuu Jodevi, anavaa mpaka mavazi ya kikuhani, ya kihakimu, kama yeye ndiyo kila kitu. Na ukiangalia pale kwenye madhabahu yake, ili uelewe huyu ni agent. Ukiangalia pale kwamba ujue ndani yake ana roho ya baba yake Ibilisi. Nataka nikwambia kwamba ukiangalia kwenye ile madhabahu yake utakuta kuna ile nyundo ya hakimu ambayo pia hata kule mbinguni katika Ufunuo ukisoma ni nyundo ya Mungu ambayo anayo, ambayo ni kama muhuri wa Mungu, muhuri wa Mungu. Sasa yeye pia pale kwenye madhabahu yake, na yeye ameweka hapo wakati anaongea, akiongea kitu ili akikipitisha, kwa sababu yeye ndio nabii mkuu, amejipa hicho cheo, nafasi ya Mungu duniani, nafasi ya Yesu duniani. Anagonga kwenye kile kitu muhuri wake anagonga pale pa, akishabamiza hapo, maana yake hiyo imefungwa, maana yake ameongea nabii mkuu. Hii ni roho ya shetani, ni roho ya mpinga Kristo. Ndio maana akapinga akasema anayestahili kuabudiwa ni Bwana wa mbinguni. Lakini leo watu wanasujudia miungu, wanasujudia wapinga Kristo, wanasujudia manabii, wanatoa heshima kubwa kuliko heshima ya mbinguni. Wachungaji wamepewa heshima ya Mungu na wachungaji wamekubali. Manabii wamepewa heshima ya Mungu, tena wanaitafuta, sio kwamba wanataka kwa hiari, wanaitafuta. Watu wawaheshimu, watu wanahitaji, wananunua mavazi yenye kupendeza, yenye gharama kubwa, ili kuonyesha watu, kuwatisha, ili kuonyesha wana utukufu. Na wengine wamechukua utukufu. Na wapo maaskofu, wapo manabii na mitume, utawajua tu hawa ni mitume wa shetani, utawajua tu hawa ni manabii wa shetani, utawajua tu hawa ni waimbaji wa shetani, utawajua tu ni wachungaji wa injilisti, utajua kwa ishara na tabia ya baba yao Ibilisi. Roho ya kukubali, roho ya kuhitaji asujudiwe, roho ya kuhitaji aweze kupigiwa magoti, roho ya kusujudiwa, roho ya kuinuliwa, roho ya kuheshimiwa, roho ya kujitaka kuwa mkuu, roho ya kuchukua nafasi ya Kristo, kujiweka kuwa nafasi ya Bwana kuliko kumpa Bwana nafasi ya kusujudiwa. Leo tunaziona hizi roho zimemwagwa ndani ya kanisa, ambapo hao hao ndio ambao tunawatumikia, ndio ambao tunawaona kama viongozi, kumbe ni maajenti wa shetani. Nataka nikwambie roho ya Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo mlipo mnaponitazama tena na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kuwabariki na kuangazia neema yake katika nyakati hizi za mwisho. Kumbuka rafiki yangu, katika majira tuliyo nayo ni majira ambayo Kristo aliyatabiri ya kwamba tuwe macho katika macho ya roho na sio macho ya mwilini. Maana yake nataka nikwambia kwamba Yesu aliweza kuorodhesha mambo kadha wa kadha ambayo yatakayoashiria kuja kwa Kristo kwa mara ya pili, na yeye akasema kwamba yatakapoonekana hayo ndani ya maisha yenu katika ulimwengu mnaoishi, mjue ya kwamba mimi niko mlangoni ninakuja. Basi hivyo tunapaswa kusimama kumtafuta Kristo kuliko mwanzo tulivyoamini. Nataka tu nikwambie kwamba kadri siku zinavyokwenda, utimilifu wa mambo unazidi kutokea, na shetani anavyozidi kufanya mambo ni kuwafanya watu wajisahau.
Na wasijue ya kwamba yalizungumzwa. Kama Wakristo ambao kweli wana safari ya kwenda mbinguni na wanaamini ya kwamba dunia hii sio kwao, lazima wazingatie alama za nyakati ambazo zinaonyesha kwamba tuko ukingoni. Sasa sijui wewe kama ni Mkristo unayezingatia alama za nyakati. Kristo hakutaja siku ya kurudi, lakini alizungumza alama za nyakati, ishara ambazo zitakazoonyesha kurudi kwake, kwamba muda huo mtaliona hili, mtaliona hili, japo kuwa sitawaambia habari ya siku ya kurudi kwangu, kwa maana siku ya kurudi kwangu nimeiweka sirini, lakini nyinyi wanangu ninawapa ishara. Mtakapoona hizi ishara, nyinyi watoto wangu, mjue baba yenu niko njiani. Siku zote mzazi huwa anajua namna sauti ya mtoto wake iko kichwani. Katika watoto anaweza akawa mzazi amezaa watoto labda 10 nje. Sasa watoto 10 wako nje wanacheza. Sasa mmoja akalia, mzazi ana uwezo wa kutambua na kutofautisha sauti ya kila mtoto, hata kama muone yuko mbali, yuko ndani, atasema huyo ni mtu fulani, mtoto wangu fulani analia. Kwa hiyo hata Yesu Kristo yeye mwenyewe anatuelekeza ya kwamba tujue ishara za baba yetu, ya kwamba yeye anapokaribia kuja huwa ana ishara fulani ambazo alituelekeza. Siku moja wakati nipo ndani, baba yangu na mama yangu walikuwa hawapo. Nilikuwa nimefanya kituko kimoja nyumbani, ningali mdogo sana. Mama yangu alikuwa mkali na baba yangu alikuwa ni mkali. Baba yangu walikuwa ni wazazi fulani ambao hawana michezo. Unajua sisi tumelelewa kwenye maadili fulani mazito sana, sio maadili kama ya leo. Unaambiwa ukimgusa mtoto hivi, mtoto akienda kushtaki polisi unawekwa ndani. Ni kama tabia hizi ambazo zimetengenezwa sasa hivi, mtoto anaweza akamvimbia mama yake, mtoto anaweza akamfyonza mama yake, mtoto anaweza akamfyonya mama yake, mtoto anaweza akamtukana akamjibu mama yake, na hakuna wa kuweza kuingilia. Wanasema ni haki za kibinadamu, haki za watoto. Sasa siku hiyo nimekosea jambo. Nilikuwa mimi ni mtoto mtukutu sana. Niliiba nyama. Kwa hiyo nilipoiba nyama, kwetu kule kulikuwa na kupika, unatengeneza yule mbuzi. Sio kama sasa hivi, yani kumchinja mbuzi mnaona kitu cha yani kitu cha sio cha kawaida. Lakini zamani unachinja mbuzi ni kama kitoweo tu, maana mbuzi wako ndani. Kwa hiyo unachinja mbuzi kwa ajili ya chakula cha familia. Sasa ukishachinja mbuzi wanawekwa kwenye moto. Kwa hiyo wanakaukaga taratibu kwenye moto, wanachoma taratibu, unakuta hata siku 3 4 na ndiyo nyama nzuri ambayo haina madhara makubwa zaidi, kwa sababu inatoa zile damu, inakausha mafuta, kwa hiyo nyama inaiva katika hali nzuri zaidi. Sasa wakati nimeingia ndani nikakuta ile nyama, nikakata nikala nyama. Sasa nyama ilikuwa inaninogea tu, kwa hiyo nikajikuta nimekula nyama sehemu kubwa mpaka mzazi anaweza kasukia. Sasa wakati hapo najiuliza, hapa nishaharibu na nyama nimeshaila, siwezi kuitapika niirudishe pale, siwezi. Ilibidi nikae tu nawaza, sasa mzee atakapokuja nitasema nini? Kwa wakati najadili hivyo, nikawa nasikia baba na mama, kishindo cha baba na mama, na ishara ya kutambua kwamba yule anayetembea nje sio dada yangu, ni kishindo cha mguu wa mama yangu na baba yangu, wametoka shambani. Kwa hiyo nilijua moto umewaka, nikajiandaa, nikaamua kuvaa nguo, nikavaa vitu vya kujaladia kwenye makalio. Maana mama yangu alikuwaga hana mchezo. Kama umefanya kosa unaadhibiwa kweli kweli, mpaka makalio na washa na waka moto, unapigwa kweli kweli, uache tabia mbaya. Kwa hiyo nikajiandaa. Mzee akaingia hapo, cha kwanza akaniona nina simanzi. Baba yangu alikuwa kama mwana psychology fulani. Akaniambia, we vipi, mbona usalimii kwa kuchangamka? Nikamwambia hamna, nilikuwa nimelala. Akaniambia hapana, wewe kuna jambo umefanya wewe. Wewe umefanya nini? Mzee wangu akapuuza. Mama yangu akaingia, yeye ni mdadisi.
Cha kwanza akaninyonga mashavu haya, akanifinya kabisa, akaniambia sema ni nini umefanya? Kaambia hamna kitu chochote. Mzee, nitajua tu. Sasa akaingia ndani mle, kaingia kule akakuta nyama nimeitafuna sio mchezo. Akaniita na nikasikia kile Pascali, njoo. Zinaitwa Kisukuma sokwa ha. Nikaingia mle ndani. Kwa nilipata kipondo sio cha kawaida. Kwa hiyo nilitambua kwamba huyu sio dada yangu, ni mzazi, baba na mama wameingia kwa ishara ambazo nilitambua. Kwa hiyo hata Yesu Kristo alitoa dalili ya kwamba tutakapoona vielelezo hivi na vile, tutambue kwamba baba yetu anakuja, mfalme wa wafalme anakuja. Alitoa ishara kwa kila amwaminie lazima aishi akizitazamia hizo, na kama kuna msafiri wa kwenda mbinguni hajaweka maangalizo katika hizo ishara, ataishi nje ya makusudi ya Bwana katika majira ambayo alipaswa aishi kwa uangalifu. Katika muda tulionao ni muda wa kuishi kwa uangalifu, kwa sababu ni muda ambao mfalme wa wafalme anakuja. Na leo nataka nikwambie kwamba kuna mambo yametimia. Kumbuka channel yangu hii ni channel ambayo inakupa ufahamu, inakuamsha utoke usingizini, maana mfalme wa wafalme anakuja. Na kauli mbiu yote inasema tumekaribia nyumbani. Rafiki yangu, mama yangu, nataka nikwambie kauli mbiu yetu ni kwamba tumekaribia nyumbani. Endelea kuambia watoto wako, endelea kumwambia mke wako, endelea kumwambia jirani yako ya kwamba tumekaribia nyumbani. Safari yetu ya kwenda mbinguni, tumekaribia nyumbani. Kila kitu kimetimilika. Na leo nataka nikwambie nini kimetimia katika siku ya leo. Tena nataka nikupashe utoke usingizini katika roho, uamke uwe hai katika macho ya rohoni, uanze kuona, ili Yesu anakuja asikukute ukiwa gizani na ukahukumiwa. Funika macho yako, na kabla sijaliongea neno la kwenda kuomba, nikualike. Kumbuka bado nina ujenzi, changizo la kujenga madhabahu. Nazidi kukulilia, ujenzi wake unagharimu karibu milioni 8 au milioni 7. Tumejibana zaidi, na kama tumejibana sana labda ni kwenye milioni 5. Kwa ndio maana nikasema bado niko na changizo. Wewe ambaye unanitazama hapo, fanya hivyo kwa kumtumikia Mungu. Bado ninakusubiri wewe na mbingu zinakusubiri wewe ili upate kumtumikia Kristo kungali parapanda ijalia. Fanya hivyo ili utoe hesabu. Kumbuka kila mmoja atatoa hesabu yake, kazi gani ameifanya. Unapofanya hivi, kumbuka nimekuelekeza kwamba unamtumikia Bwana kwa fedha zako na mali zako, na siku hiyo Mungu atakuvika taji. Sasa namba zangu ziko hapo, jaribu kutumia hizo namba, M-Pesa na Airtel Money na Western Union, MoneyGram, majina ni hayo hayo, na Bwana atakubariki. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa funika macho yako ili twende katika hili somo. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye mbingu na nchi, nakushukuru. Majira haya tunahitaji kujifunza, utufundishe, utupe neema tukapate kukuelewa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, leo nataka nikwambie habari ya ishara ambayo pia imetimilika katika muda tulionao, kwamba ishara ambayo imetimilika, ishara ya mpinga Kristo. Niliwahi kuzungumza ya kwamba katika nyakati hizi masomo yangu ambayo nimeendelea kufundisha ili kukufunulia ni kutoe gizani, ishara ya mpinga Kristo imekwisha kutimilika. Sasa utatambuaje ishara za mpinga Kristo? Zipo. Shetani amemwaga roho kutoka kule kuzimu. Shetani amemwaga roho kutoka kuzimu na zimewaendea viongozi ambao amewachagua yeye. Amesimamisha utawala wake ndani ya kanisa, amesimamisha maaskofu wake, amesimamisha waimbaji wake, amesimamisha wainjilisti wake, amesimamisha wa manabii na mitume, amesimamisha ili kukokota kanisa la watu wengi. Na hao maajenti wake, namna ya kuwatambua, utawatambua.
Unawatambuaje? Ishara ya kumtambua ajenti wa shetani, moja ya ishara ambayo tayari imetimilika kwa kazi kubwa ya kwamba huyu anatumiwa na shetani. Ishara ya kwanza ya kumtambua nabii wa uongo, ishara ya kwanza nyingine mojawapo ya kumtambua mchungaji wa uongo, kumtambua mwinjilisti wa uongo, kumtambua mtume wa uongo, kumtambua mwimbaji wa uongo. Zipo ishara nyingi, lakini leo utimilifu wa ishara mojawapo ninayoenda kukuonyesha ili utazame na kugredi katika maisha yako, katika ibada ambazo unazitumia. Je, ndizo hizo zimetimia kwako kwenye ibada ya mchungaji wako? Je, kumetimilika? Ishara hizi za wapinga Kristo tunao abudu nao na ndio wanatuongoza sasa zimekamilika. Hebu twende tena moja kwa moja katika kitabu Ufunuo, katika Mathayo 4, Mathayo 4 na ule mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu anasema, kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani ili akajaribiwe Ibilisi. Baada ya kufunga kwa siku 40 usiku na mchana, hatimaye akaona njaa. Mjaribu akamjia na kumwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru haya mawe na mikate yawe mikate. Katika mstari wa 4, lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ndipo Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu na kumweka juu ya mnara mrefu wa hekalu. Akamwambia, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kuwa imeandikwa, atakuangizia malaika zake, nao watakuchukua mkononi mwao, ili usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mstari wa 7. Ngoja tuende mstari wa 8. Mstari wa 9 kabisa turuke. Kisha akamwambia, nitakupa hivi vyote kama ukinisujudia. Na ndio mstari wetu mkuu ambao tunataka tuanzie. Anasema nitakupa. Ngoja tuanzie mstari wa 8. Anasema katika Mathayo 4 na ule mstari wa 8 anasema, kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha mlima mrefu na kumwonyesha fahari ufalme zote za dunia na fahari zake. Mstari wa 9, kisha akamwambia, nitakupa hivi vyote kama ukinisujudia na kuniabudu. Yesu akamwambia, ondoka mbele yangu Shetani, kwa maana imeandikwa, mwanadamu mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake. Kwa lugha nyingine, msujudie Bwana Mungu wako na umtumikie. Yesu amemaliza kufunga, Roho akamchukua ili akajaribiwe, na shetani alikuwa standby ili kumjaribu. Jaribu la tatu ambalo nataka nilizungumzie, ambalo litakupa kielelezo ya kwamba ndilo jaribu ambalo ni Roho aliyoimwaga katika kipindi hiki tulicho nacho. Yesu akamchukua yule roho akampandisha mahali, ndipo sasa akajaribiwa na shetani. Shetani akamuonyesha fahari na falme na miliki zote za ulimwengu, mali na fedha. Akamwambia Yesu, tazama magari haya, tazama majumba, tazama majengo, tazama dhahabu, tazama fedha zote, madolari, tazama vitu vya kifahari, hivi vyote ni vya kwako, nitakukabidhi wewe, lakini sharti ni moja tu, ukinisujudia. Shetani anasema nitakupatia gari, nitakupatia majumba, nitakutoa kwenye shida, nitakutoa kwenye njaa, nitakutoa kwenye matatizo, endapo Yesu utanisujudia. Kumbuka Yesu alikuwa na njaa. Kumbuka Yesu ametoka kwenye kufunga, lakini ametoka kwenye kufunga tayari mjaribu wake amemjia.
Shetani akamuona huyu bado ana changamoto, ana njaa. Yesu alikuwa ameingia kwenye ubinadamu, sura yake imevaa uhusika wa kukosa nuru, maana yake anasikia njaa kama mwanadamu. Ndipo shetani akasoma muonekano wa Yesu, ndio maana akamjaribu katika jaribu la tatu. Anamwambia kama ni tamaa, kama ni magari, kama ulikuwa umefunga, kama ulikuwa ni mtu ulikuwa unahitaji, umefunga kwa sababu ya kitu fulani upate, sasa mimi nipo tayari, ninakupa majibu. Chukua vyote, chukua gari. Akamwonyesha wanawake wazuri kama walikuwepo, akamwonyesha mabinti wazuri, akamwonyesha maesa vijana kama walikuwepo, akamwonyesha vitu mbalimbali, akamwonyesha fedha, akamwonyesha magari, akamwonyesha vyote vilivyokuwa vinapendeza, vinavutia kwa macho, katika macho ya Yesu. Na akamwambia, ukinisujudia vyote hivi ninakupa, utakuwa mmiliki. Na cha ajabu, unajua shetani ni mjinga, hakujua kwamba yule ambaye ametengeneza hivyo vitu anavyomuonyesha ndiyo yeye, ndiye Mungu ambaye anamjaribu. Lakini Yesu hakuweza kuingia katika lile anguko. Sasa sikiliza, roho ambayo inaonyesha katika kipindi ambacho ilichokuwa katika kipindi ambapo Yesu anajaribiwa, roho ya kuabudiwa ni roho ya shetani 100%, ambayo yeye shetani baada ya kutupwa kuja hapa duniani. Nisikilize nikwambie, ajenda yake nyakati za mwisho, amemwaga roho hizi tayari, ambapo tayari wapo maajenti wake ambao amewapandikiza roho ya kwake, wapo wachungaji wake amewapandikiza roho yake, wapo waimbaji amepandikiza roho hizo, wapo viongozi wa dini, wapo maaskofu, wapo manabii na mitume. Utawajua tu hawa ni mitume wa shetani, utawajua tu hawa ni manabii wa shetani, utawajua tu hawa ni waimbaji wa shetani, utawajua tu ni wachungaji wainjilisti. Utajua kwa ishara na tabia ya baba yao Ibilisi. Roho ya kukubali, roho ya kuhitaji asujudiwe, roho ya kuhitaji aweze kupigiwa magoti, roho ya kusujudiwa, roho ya kuinuliwa, roho ya kuheshimiwa, roho ya kujitaka kuwa mkuu, roho ya kuchukua nafasi ya Kristo, kujiweka kuwa nafasi ya Bwana kuliko kumpa Bwana nafasi ya kusujudiwa. Leo tunaziona hizi roho zimemwagwa ndani ya kanisa, ambapo hao hao ndio ambao tunawatumikia, ndio ambao tunawaona kama viongozi, kumbe ni maajenti wa shetani. Nataka nikwambie, roho ya kuhitaji kusujudiwa, roho ya kuhitaji ukuu, roho ya kuchukua nafasi ya Bwana, roho ya kuhitaji kuinuliwa, roho ya kujikweza imeachiliwa na shetani kwa maajenti wake ambao wamewachagua na wapo wanajulikana na wamebeba utukufu wa Bwana. Hawahitaji kumpa Bwana utukufu, wanaung'ang'ania wao, wanahitaji kuchukua utukufu wa Bwana. Ni kama jinsi ilivyokuwa shetani anamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa vyote hivi vyote. Roho ya shetani ni ya kuabudiwa. Roho ya shetani hataki Mungu wa mbinguni aabudiwe. Hii ni roho iliyomwagwa leo ndani ya makanisa ya leo. Nisikilize, nimekwambia ishara ya kutambua kwamba huyu ni ajenti wa shetani na anatumika na shetani. Ajenti huyu wa shetani utamjua kwa ishara hiyo ya kutaka kuinuliwa. Roho ya mpinga Kristo ambaye yeye anachukua nafasi ya Kristo, anachukua nafasi ya Bwana, anachukua nafasi ya Mungu. Roho ya kujiinua, roho ya kuhitaji kuabudiwa. Katika somo langu lililopita ambalo nimezungumzia habari ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu na shetani anafanyaje kazi zake, nimezungumza habari ya kumuona dada yangu Christina Shusho ambaye tumeona katika somo hilo nimefafanua vitu vingi kabisa vya ulimwengu na nimechambua hilo somo kwa upana zaidi kuliko masomo mengine ambayo nilikuwa nagusagusa. Umeona kwamba watu wengi wameshtuka na kuona hii nguvu ya giza inavyozidi kukamata watu. Imeonyesha jinsi ambavyo pale kwa nabii mkuu Nimetaka nikwambie, nimezungumza hadharani, shetani anahitaji kuabudiwa, anataka kuchukua nafasi ya Bwana toka kipindi kile, toka kipindi alipoumbwa. Na sababu ya shetani kutupwa kuja duniani ilikuwa ni sababu ya kutaka kuchukua madaraka ya Mungu, kuhitaji kuabudiwa, kuhitaji heshima ya Mungu. Sasa sikiliza nikwambie jambo moja hili. Tumeona ajenti ambayo nimekuwa nikikueleza kila mara. Wapo manabii na mitume ambao wametaka kuchukua nafasi za Mungu, nafasi za Yesu. Moja, tumeona hapo kuna nabii mkuu. Nabii mkuu, roho ile ile ya shetani baba yake aliyemwagiza hapa Tanzania ili afanye kazi ya kuwakokota watu. Nabii mkuu ni ajenti wa shetani ambaye amekabidhiwa pesa na shetani, amekabidhiwa utajiri na shetani ili kusudi atumie hiyo nguvu ya fedha ili watu wamwabudu shetani kupitia yeye. Na ndiyo maana nasema kama una shida, ukienda pale kusaidiwa, akitaka kukusaidia eleza shida zako. Ukienda kwa nabii mkuu pale tumeona ukitaka kusaidiwa, na tolea mfano kwa watu ambao wanajulikana ambao ni majenti wakubwa wa shetani katika nchi ya Tanzania, na ambapo sasa hivi wanazidi kuporomoa kanisa na watu wanakwenda pale wakishamsujudia ili awasaidie, na watu wanafurahi wanapomsujudia, wanapokabidhiwa gari na wanapoona yale matendo yanajionyesha kana kwamba ni matendo ya kimungu, lakini hapana, yamechukua nafasi ya Kristo. Na yeye anaposujudiwa pale anafurahi, kwa maana wengi wanaikosa mbingu kwa sababu hiyo, wanagombana na Mungu kwa sababu hiyo, wanampa utukufu mwanadamu, wanampa utukufu sanamu, wanampa utukufu shetani kuliko Mungu. Tumeona hapo akina Christina Shusho, waimbaji wengi wamekwenda kumsujudia yule baba, yule mchungaji, yule nabii mkuu anayechukua nafasi ya kuwa yeye ndiyo baba, yeye ndiyo mtumishi wa Bwana. Tayari tunaona kwamba wakina Christina Shusho wamefika pale, kwa sababu Christina Shusho, sina ugomvi na Christina Shusho, lakini nilikuwa mwimbaji ambaye nilikuwa naamini ya kwamba amesoma Bible katika historia yake, niliona ya kwamba amesoma Biblia vizuri. Hasa hapa ndipo nikagundua kwamba katika nyakati za mwisho wengi sana, Biblia inasema yamkini hata walio wateule watafanyaje? Watadanganywa, kwa sababu hata wale wanaosema wanamjua Bwana kama hawatakaa makini. Haya ndiyo tunayaona, hata Christina Shusho na yeye ameanguka. Tumeona pale kina Goodluck, kijana wangu huyu mdogo, ni bwana mdogo kabisa huyu wa juzi, lakini tayari hapo na yeye amekwenda pale, akafika pale akagawiwa pesa, lakini pia hapo lazima akasujudu. Tunaona pale makanisa mbalimbali, watu mbalimbali wanakwenda pale na wanafika pale, wanampa sifa, wanampa utukufu. Wanapofika pale wanapewa magari, wanapewa fedha, wanasaidiwa, wanatamkiwa maneno, tena wanaenda pale manabii nitabirie, lakini baada ya kutabiriwa wanasujudu pale, wanamshukuru Baba, wakisujudu wanapiga magoti kwa yule Mungu. Lakini elewa, nimekwambia kila aliye na roho hii ya kukubali kusujudiwa, nyuma yake kuna nguvu ya shetani, nyuma yake kuna baba yake, nyuma yake kuna nguvu ya fedha ambayo anapewa na shetani. Sikia, zile fedha zinazoonekana zinazotolewa kwa nabii mkuu ni fedha za shetani 100%, kwa sababu katika ulimwengu wa roho, katika Mungu hauwezi, kama unaongozwa na roho wa Mungu, hauwezi kukubali kusujudiwa, hauwezi kukubali kupigiwa magoti, utakataa. Na ninataka nikwambie kuna ushahidi wa Biblia, nitakueleza. Leo tunaona jinsi ambavyo watu wanaenda pale wanamsujudia, na sio huyo tu, watu wamekwenda pale wanaposaidiwa, labda kwa maposa pale, watu wanapokwenda mahala fulani wanaenda pale kwa maposa, labda wanapoombewa, labda mtu ameombewa, labda atoke kansa, amesumbuka muda mrefu, hawajui ya kwamba shetani amefanya process hizo ili kusudi tu aende kujitukuza kwenye ule mkutano. Na anapofika pale katika nyakati za mwisho, nimejaribu kuzungumza sana, shetani ataingiza ugonjwa ndani ya watu, ugonjwa ndani ya kina mama, ugonjwa ndani ya watoto, ugonjwa ndani ya wazee, ugonjwa ndani ya mabinti na vijana. Na huo ugonjwa atatafuta mahala ambapo ataenda kuondoa yeye mwenyewe. Ataingiza ugonjwa na kuuondoa yeye mwenyewe. Na ndio wakati tulionao huu hapa. Anawapandikiza magonjwa, anatengeneza magonjwa, magonjwa ya kutisha, mauvimbe ya kutisha, yanawatesa akina mama, yanawatesa akina baba, na kwa sababu hakuna mahala pa kuhitaji kimbilio, kwa sababu hawajajua siri ya kwamba magonjwa yao mengine yataletwa na shetani, lakini kwa sababu wangelijua kwamba sehemu ya kujiponya ni mbele za Kristo, shetani ametengeneza magonjwa, na hayo magonjwa anawasababisha, anawaleta mbele ya manabii hawa, ambapo anataka kucheza mchezo mkubwa, na hayo magonjwa anayaondoa katikati ya umati wa watu ili kuwatengenezea watu ili waelewe kwamba Mungu amefanya. Na ndiyo akili ya shetani nimekwambia. Sikia, nataka nikwambie kwamba na hapo unapoona sasa magonjwa hayo yanaondoka, labda alikuwa ni mtu mwenye ukimwi, ukimwi anapima unakuta upo. Labda alikuwa ni mtu mwenye kansa, kansa inaondolewa na shetani, inanyamazishwa ndani, inanyamaza kimya. Sikia, na ndivyo inavyokwenda sasa leo. Na wanapoona kansa ambayo ilikuwa imeshindikana hospitali, wanapiga magoti, wanamsujudia Mwamposa, wanamsujudia nabii fulani, wanamsujudia mchungaji, wanamsujudia mtume fulani, wanasema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mwamposa, hakuna kama wewe nabii fulani, hakuna kama wewe nabii mkuu, wewe ndio msemaji wa serikali ya mbinguni. Tunaona hapo jinsi ambavyo watu wanapopewa fedha. Nilimuona mama mmoja hapo ambaye amefika pale kwa nabii mkuu, amepewa pesa, na alipopewa pesa, heshima ambayo alipaswa ampatie Mungu wa mbinguni amempatia yule nabii mkuu. Heshima ya Mungu imekanyagwa chini, watu wamebeba utukufu wa Bwana. Heshima ya kusujudiwa Mungu wa mbinguni imechukuliwa na watu ambao wamevaa vazi la kibinadamu. Hii ndizo roho zimemwagwa na watu wamekwenda kuabudu sanamu, wameabudu miungu mingine kuliko kumwabudu Mungu wa mbingu na nchi. Nimeona watu wanaenda wanatatuliwa shida zao kwa sababu wana shida, wana taabu, wanapokabidhiwa pesa. Nimemwona pia hata Christina Shusho na yeye ametamka, anasema mkuu, yani kama wewe, anamtukuza yule baba akasujudu,
Baba, mwanao Baba, nakushukuru sana, lakini wewe ni baba, natamani unipe nguvu.
akampigia magoti, akamsujudu pale, akasujudu kwenye ile madhabahu. Heshima ambayo alipaswa pewe Bwana madhabahuni. Katika madhabahu, madhabahu imewekwa wakfu kwa ajili ya kumsujudia Mungu wa mbinguni peke yake. Magoti yako yanapaswa kusujudiwa katika madhabahu. Usimsujudie mwanadamu, usichukue utukufu. Wewe nabii, wewe mchungaji, hata wewe mwimbaji, usisubutu ya kwamba umeimba vizuri akatokea mtu akapiga magoti kwako. Hiyo ni roho ya shetani itakuwa inakuongoza wewe. Nataka nikwambie utukufu huo ni wa Bwana. Sema utukufu ni wa Bwana. Lakini hawa manabii majenti kutoka kuzimu, hiki kwao ni cha kawaida. Yaani hicho kitu kwao ndio wanafurahi, yaani hicho kitu kwao ndio burudani, kwa sababu ndio wanahitaji madaraka na mamlaka hayo ya shetani. Nataka nikwambie, mtawatambua kwa matendo yao. Hizo ndizo ishara ambazo nataka nikwambie. Angalia pale Nigeria, akina Bushiri wapo, akina Bushiri huyu hapo Nigeria, Bushiri nabii mkubwa, wapo wanapotenda miujiza wanasujudiwa, wanapewa, wanabusiwa. Sikiliza nikwambie, Bwana anasema anayestahili kusujudiwa ni Mungu wa mbinguni. Yesu alipojaribiwa akatoa jibu akasema kwamba sikieni, sikia wewe shetani, siwezi kukuabudu wewe na watoto wangu hawapaswi kukuabudu wewe, wanapaswa kumwabudu Mungu wa mbinguni. Siwezi kukusujudia kwa sababu umenionyesha gari, siwezi kukusujudia kwa sababu umenipa nyumba, siwezi kukusujudia kwa sababu umenipa mke, siwezi kukusujudia kwa sababu umeniondolea kansa, siwezi kukusujudia hata kama nina taabu kiasi gani. Lakini Yesu akatoa ishara ya kwamba hii ni roho ya shetani, ni roho ya mpinga Kristo. Ndio maana akapinga akasema anayestahili kuabudiwa ni Bwana wa mbinguni. Lakini leo watu wanasujudia miungu, wanasujudia wapinga Kristo, wanasujudia manabii, wanatoa heshima kubwa kuliko heshima ya mbinguni. Wachungaji wamepewa heshima ya Mungu na wachungaji wamekubali. Manabii wamepewa heshima ya Mungu, tena wanaitafuta sio kwa Wanataka kwa hiari, wanaitafuta. Watu wawaheshimu, watu wanahitaji, wananunua mavazi yenye kupendeza, yenye gharama kubwa, ili kuonyesha watu, kuwatisha, ili kuonyesha wana utukufu. Na wengine wamechukua utukufu namna gani? Wamejiita majina makubwa yenye kutisha kuliko maelezo. Tumeona pale wengine wanajiita mabrudoza, majina ambayo yenye kutisha, burudoza. Wengine wanajiita mfalme Zumaridi, ili kusudi tu namna gani? Ili kusudi watu waogope. Wanajiita majiwe, jiwe, jiwe. Wengine wamechukua majina yenye kutisha. Moja, wengine wanajiita wazee wa upako. Unajua mzee wa upako ni nani? Ni Mungu wa mbinguni, lakini amechukua mwanadamu utukufu, majina ya kuogopya. Ukilisikia ni jina lenye utukufu mkubwa, ni jina ambalo linaleta nguvu, kwa sababu mzee wa upako ni jina lenye kutisha. Maana yake yeye ndiyo chemichemi za kuchukua nguvu za Mungu, yeye ndiyo chemichemi anayetoa nguvu za Mungu. Mzee wa upako maana yake ni chimbuko, ni mzee wa mwisho ambaye ni chimbuko. Yesu ni mzee wa siku, Yesu ni mzee wa siku. Maana yake kwamba anapotokea mwanadamu anajipatia jina lenye kutisha kama hilo, ya kwamba ni mzee wa upako, maana yake ni chemichemi za nguvu za Mungu. Nataka nikwambie kwamba ni majina ya nyakati za mwisho. Roho iko ndani na tenda kazi katika ulimwengu wa leo. Watu wanajipa majina makubwa, wanasema. Mwingine anasema yeye anajiita transformer, mwingine akajiita transformer, mwingine yeye amejiita jina, anajiita nabii mkuu. Nazungumza haya majina yote ni ya wapinga Kristo, mashetani wakubwa ambao shetani anawatumia. Unajua, ngoja nikwambie, ukiona mtu anajiita nabii mkuu ni nani? Ninauliza kila siku, je, jina la nabii mkuu linamfaa mwanadamu? Hapana. Nabii mkuu ni yule Yesu Kristo aliye juu ya manabii wote, ni jina la Mungu wa mbinguni. Na yeye kwa sababu hili jina amependelea utukufu. Na kuna wakati mwingine anavaa mavazi yale ya huyu nabii mkuu Jodevi, anavaa mpaka mavazi ya kikuhani, ya kihakimu, kama yeye ndiyo kila kitu. Na ukiangalia pale kwenye madhabahu yake, ili uelewe huyu ni agent. Ukiangalia pale kwamba ujue ndani yake ana roho ya baba yake Ibilisi. Nataka nikwambie kwamba ukiangalia kwenye ile madhabahu yake utakuta kuna ile nyundo ya hakimu ambayo pia hata kule mbinguni katika Ufunuo ukisoma ni nyundo ya Mungu ambayo anayo, ambayo ni kama muhuri wa Mungu, muhuri wa Mungu. Sasa yeye pia pale kwenye madhabahu yake na yeye ameweka hapo, ameweka hapo wakati anaongea, akiongea kitu ili akikipitisha, kwa sababu yeye ndio nabii mkuu, amejipa hicho cheo, nafasi ya Mungu duniani, nafasi ya Yesu duniani. Anagonga pale kwenye kile kitu muhuri wake anagonga pale pa, akishabamiza hapo, maana yake hiyo imefungwa, maana yake ameongea nabii mkuu. Sikiliza nikwambie, haya majina unapozidi kuyaona yanazidi kutisha, yanazidi kuinuka. Ni roho ya mpinga Kristo ambayo ndani ya kanisa ni hao maagenti ambao shetani amewachagua kulipotosha kanisa, na watu wanaenda kuabudu, wanaenda kuabudu. Sikia jambo ambalo nataka nikwambie, jambo la mwisho. Bwana anasema msujudieni yeye, msujudieni Bwana. Yesu akasema siwezi kukusujudia, siwezi kukusujudia kwa sababu ya mali. Watu wamepewa mali leo. Je, angetokea shetani anakuambia nitakupa magari, mabajaji, nitakupa madefender, nitakupa magari ya aina yote ya kifedha, mafelali. Wewe si hapa ungepiga magoti mpaka ukapinduka na kuruka na kupiga na magoti. Lakini Yesu akasema hivi vyote Bwana ndivyo anastahili kufanyaje? Kutupatia, na anayestahili kupatia utukufu na heshima ni yeye. Lakini watu leo kwa sababu ya shida, kwa sababu ya mateso, wanafika wanawasujudia wanadamu. Roho ya mpinga Kristo ipo inaendelea. Lakini katika mstari Ufunuo katika mstari Ufunuo 14, ngoja nikusomee vizuri. Katika Ufunuo 14, Ufunuo 14 Ngoja nikusomee hapo. Angalia neno la Mungu linavyosema. Hapa kulikuwa na ujumbe wa malaika watatu. Ndio mstari wa 6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Anasema malaika huyu anapaza sauti katika wakati huu, mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye, maana yeye ameziumba mbingu na nchi. Huyo ndiye anayefaa kuabudiwa. Na ndiyo muda huu anapaza sauti, na ndiyo muda huu anapiga kelele. Yule malaika ambaye ametumwa anapaza sauti, enyi watu mlioko Arusha, enyi watu mlioko Tanzania, enyi watu mlioko Marekani, enyi watu mlioko ndani ya makanisa ya manabii na mitume, msije kusujudia manabii, msije kuwapigia magoti. Anayestahili heshima hizo, anayestahili heshima ni Bwana wa mbingu na nchi. Msujudieni yeye, muimbieni yeye, mtukuzeni yeye, maana yeye ndiye aliyefanya vyote, yeye ndiye anayestahili vyote hivyo. Napaza sauti wale mlioko pale kwa nabii mkuu na wale mnapoenda kuchukua misaada pale, napaza sauti mlioko Nigeria kwa Bushiri, napaza sauti mlioko pale kwenye makanisa mbalimbali, makanisa kina mitume, makanisa pale kwa manabii Tanzania na East Africa kote, msifanye ibada za kuwasujudia wanadamu. Mimi nimejitoa kafara ya kwamba liwalo na liwe, mwenye kuniua nani uwe, lakini ukweli unabaki kuwa hapo hapo, ya kwamba watu wameanza kuchukua nafasi ya Bwana kwa maana wametumwa na shetani. Ninakumlikia ndugu yangu, usije ukasema sikusikia, usije ukasema sikuambiwa. Manabii wanahitaji heshima kuliko Mungu anavyopewa heshima yake, na wao wanahitaji kuigawana heshima ya Mungu, wanahitaji kusujudiwa. Lakini katika Ufunuo 14 mstari wa 6 anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanyaje? Imefika. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, maana yeye ndiyo pekee anastahili kusujudiwa. Lakini leo tunaona waimbaji, tunaona bongo movie, tunaona wakina siasa, wanasiasa. Kwa sababu ya maisha magumu, watu wameamua kukubali kuchukua zile mali kwa makubaliano ya kwamba nisujudie tu. Watu wanasujudiwa. Wengine wanapoponywa magonjwa, badala ya kumpa sifa Mungu, badala ya kumtukuza Mungu, wanaanza kuwatukuza wanadamu. Wanamtukuza mchungaji, wanamtukuza nabii, wanamtukuza mtu fulani, wanamtukuza Cassian. Hata mimi mwenyewe ukiona ninakubariki katika injili yangu, usisubutu kunipa heshima ile ya Mungu. Sujudie Mungu wa mbingu na nchi, mwabudu Mungu wa mbingu na nchi, msifu Mungu wa mbingu na nchi aliyeweka kipawa ndani yangu. Usikubali kumsujudia mwanadamu. Hiyo roho ni ya shetani, na watu leo wanafanya nayo kazi. Sikiliza vizuri, nataka niendelee. Funuo 19 tunamuona Yohana na yeye alimsujudia nani? Na yule aliyekuwa anataka kumsujudia ilikuwaje? Yohana 19 mstari wa 10. Maandiko yanasemaje? Je, kweli kumsujudia mwanadamu ni kani halisi? Hebu sikiliza mstari wa 10 nasema, nami nikaanguka mbele ya mbingu. Ngoja tuanzie mstari wa 9. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Mstari wa 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Nasoma mstari wa 10, rudia vizuri. Huyu ni Yohana, alitaka kumsujudia nani? Yaani malaika. Sikiliza. Nami katika mstari wa 10, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Huyu tunamuona ni Yohana, na huyu Yohana ni mwanadamu kama sisi, ni Yohana wa kisiwa cha Patmo. Sasa sikiliza, huyu ni Yohana ambaye alipendwa na Mungu sana, ametokewa kule katika kisiwa cha Patmo, akaanza kuonyeshwa mambo ambayo yanakuja, mambo ambayo anafunuliwa mwanzo wa hii dunia kuharibika na mwisho wa dunia hii. Sasa baada ya kuonyeshwa hayo mambo yote, Yohana akafanyaje? Akaogopa. Alipofunuliwa habari za wanyama wale wanne, zile tawala nne ambazo zinazoonyesha mpaka mpinga Kristo na yule mnyama, alionyesha wale wanyama wanne, maana yake ni kwamba ni ufalme. Akastajabu, na alipoona kwamba ni maajabu amefunuliwa, akaogopa Yohana. Lakini kwa sababu Yohana alikuwa haelewi ukuu wa Mungu kama watu wa leo, ambapo jinsi ambavyo wanajichanganya na kuwasujudia wanadamu. Sasa angalia, ni heri Yohana alisujudia malaika. Ni heri Yohana alimsujudia nani? Malaika mwenye sehemu kubwa. Malaika ni roho. Sasa ni heri Yohana alipokuwa amefunuliwa mambo ya kustajabisha kwenye maisha yake, kwenye njozi zake, akaona kustajabu mambo hayo yanawezekanaje yeye kuyajua? Akaamua kumsujudia nani? Malaika. Akaogopa, akamsujudia. Alafu yule malaika anasemaje? Malaika kutoka mbinguni anayekaa na Mungu sasa. Malaika akasema, no, usinisujudie mimi. Mimi ni mtumishi mwenzako na ni mtumishi kama wa wengine. Msujudie Mungu wa mbinguni, usipige magoti kwangu. Usinipigie magoti wewe Yohana. Anayestahili magoti yako kumpigia ni yule Mungu wa mbinguni, na mimi nimetumwa, mimi ni mjumbe tu. Yule malaika akaanza kushusha, akajishusha. Angalia, huyu ni malaika anavyojishusha, ni malaika. Anasema hapana, usiyaone haya mabawa haya tu, hapana, hayana utukufu wowote mbele za Bwana, mpaka nistahili kunisujudia. Hapana, usinipigie magoti. Sikiliza, Yohana akamsujudia yule malaika, akampigia goti yule malaika kwa sababu ya mambo aliyomwonyesha. Akaogopa malaika, akaogopa Yohana kwa mambo ya vitisho aliyomwonyesha. Lakini sikiliza, yule malaika anasema anayestahili utukufu na heshima ni Mungu wa mbinguni. Yohana, nyanyuka. Akamwambia anayestahili kumsujudia ni Mungu wa mbinguni. Nataka nikwambie, je, wewe mwanadamu, je, nabii mkuu unayenisikiliza, nabii mkuu pale Tanzania, pale Arusha, watu wanakusujudia na hukatai, na ni kila siku umefurahi na unaona jinsi ambavyo mambo yalivyo. Angalia manabii wako, yule nabii wako, yule mtume wako. Je, wakati ambapo umempigia magoti alisema mama nyanyuka? Alifurahi akasema atukuzwe Bwana, akajitumia, akatumia neno kama haya, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Bwana. Na wengine wanasema kwamba kwa sababu sisi ni watoto wa mfalme. Sikiliza, aliyekuwa na stahili sasa, huyu ni malaika anagoma, ndio mtukufu, hajaonja dhambi, anakataa kugusa utukufu wa Mungu kwa kazi aliyotumwa. Anasema mimi ni mtumishi mwenzako. Sasa leo hii hapa wakina mama wanasujudia manabii, wanawapa heshima wanadamu kuliko Mungu, wanasujudia sanamu. Ngoja nikwambie, huyu alisema msujudie, mimi ni mtumishi mwenzako. Kumbe ina maana hata kama Mungu atakutumia kushusha miujiza mtu apone, usikubali heshima hiyo, kataa. Mtu anasema mtumishi, umenitendea mambo makubwa kabisa, anapiga magoti pale, mwambie hapana, hiyo ni nafasi ya Mungu. Na ukiruhusu hiyo roho, unajue kwamba unafanya kazi na shetani. Roho ya mpinga Kristo imeingia ndani yako kama inavyozidi kuwaingia watu wengi. Na ukiona hizi roho zinaendelea, anza kujiongeza tu mwenyewe. Mahala hapo kuna shetani anafanya kazi kubwa, hata kama ni miujiza inatokea, hata kama ni nini, elewa shetani anafanya kazi kwa spidi kubwa mahala hapo. Leo hii hapa manabii wangapi wanasujudiwa? Angalia hizo picha, angalia hizo picha, angalia watu wanavyosujudiwa, angalia watu wanavyobusiwa pale, wanabusiwa, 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 wanabusiwa. Jinsi ambavyo watu wanajiinua kuwa wao akina Mungu, wamefikia stage ya kuona kukufuru, yani kuchukua nafasi ya Mungu. Hiyo ndio nyakati za mwisho hizi ambazo shetani amefanya kazi kubwa Na watu wanamwabudu shetani. Napaza sauti kwenu, toka katika ibada hizo. Astahilie kuabudiwa ni Mungu wa mbingu na nchi, ni Mungu wa mbingu na nchi. Nitoe wito huu. Yesu anakuja. Yesu anakuja na utukufu wake. Najua umesikia ujumbe huu, utimilifu wa nyakati. Najua umesikiliza ujumbe huu, utimilifu wa nyakati. Nataka nikwambie rafiki yangu, usikubali kusujudia mwanadamu. Kuna wengine wanasujudia Bikira Maria, ibada ya sanamu. Bikira Maria, usimsujudie Bikira Maria kwa sababu ni mama wa Yesu, na sanamu zimewekwa makanisani. Watu wamempa nafasi Bikira Maria wakati ni kiumbe mwanadamu ambaye alitumiwa na Mungu ili kumleta Yesu duniani. Ni kaupendeleo tu, lakini hastahili kuweza kusujudiwa. Anastahili kusujudiwa, anasema ni yule aliyeziumba mbingu na nchi. Watu wanaenda kusujudia masanamu ya Yesu, na kati Yesu anasema usiabudu miungu mingine ila mimi tu, usisujudie. Kuipigia magoti ni kosa mbele za Bwana. Lakini leo kwa sababu roho zimemwagwa, watu wanaenda pale kwenye ibada zao, wanaenda kusujudia masanamu, watu wanaenda kulamba masanamu, watu wanaenda kulamba Bikira Maria, watu wanaenda kulamba vitu mbalimbali, watu wamechanganyikiwa. Nitoe wito kwako. Yesu anakuja na ujira wake, anakualika wewe ambaye uko katika ibada za sanamu, ambaye umemwamini, toka kwenye madhehebu hayo, toka kwenye hiyo dini. Anahitaji kusujudiwa ni Mungu wa mbinguni. Na ndio maana anapaza sauti katika kipande cha mwisho katika Ufunuo 14 mstari wa 6, msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Huu muda ni muda wa kumsujudia muumbaji wa mbingu na nchi. Wewe mama yangu, wewe baba yangu, kama kuna mahala wanafanya ibada hizo, kama kuna nabii ambaye anakuongoza, kama kuna mtume anakuongoza, ondoka katika ibada hizo kabla parapanda jalia. Nitoe wito wako leo. Wewe ambaye umesikiliza somo hili, unasema Bwana nisaidie nisimame katika kweli. Sasa funika macho yako nipate kukuombea. Baba mfalme wa falme, neno lako wamelisikia watu wako kwa ajili ya nyakati za mwisho. Ninaomba ukapate kuwasaidia. Yule mama msaidie, ameweka nia kukutafuta na kukuabudu wewe peke yake. Hajaweka tena nia ambayo alikuwa ametekwa na shetani ya kwenda kuabudu sanamu, kuabudu wanadamu, kuabudu manabii, kuabudu wachungaji, kuabudu maaskofu, kuabudu mapadri, watu mbalimbali. Yesu Kristo, yule mama, yule baba, kijana amegeuka. Nashukuru Yesu kwa somo hili, kwa sababu utawasaidia watu wako, watatembea katika kweli yako ya nyakati za mwisho, kujiepusha katika giza. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Sasa mpenzi mtazamaji wangu, wakati tunamalizia hapo, kumbuka kwamba hapa chini kuna namba zako. Hizi namba ni za kuchangia huduma hii. Tunahitaji kujenga madhabahu. Hebu fanya kadri unavyoweza, fanya kadri unavyoweza. Mjaribu Bwana anavyosema, nijaribuni muone kama sitaonyeshea madirisha mbinguni. Hebu jaribu katika madhabahu hii, mtolee Bwana kadri uwezavyo. Unaweza ukasema tu kwamba ninayo milioni, toa. Ninayo milioni 2, toa. Ninayo milioni 5, toa. Na unaweza ukasema mtumishi, mimi hiyo madhabahu hiyo milioni 5, kuna watu wengi ambao wana pesa. Unaweza ukasema mtumishi, mimi hiyo milioni 5 naweza kutoa, ninataka kutoa. Bwana atakusaidia. Toa. Kuna watu wanasimama wenyewe peke yao, wanasema mimi nitalijenga mwenyewe hilo kanisa. Tumeona shuhuda nyingi za watu wameinuka kwenye maisha yao baada ya kutenda matendo makubwa sana. Nikutakie neema tu. Chukua hizo namba za simu, mwambie Bwana, ninaweka kubaliano mimi na wewe, nahitaji kukutumikia katika madhabahu. Kama unaweza ukaijenga mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Ni namna ambavyo anasema ni jaribuni. Katika sehemu ambapo Mungu ameruhusu tumjaribu ni hapo tu, katika kutoa kwa ajili ya kazi yake. Na Bwana amesema atakubariki na kukunyeshea madirisha mbinguni. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.